MC Pilipili,
Hello. Yeah.
habari yako brother?
Njema kabisa, niambie.
Ah, safi. Unaongea na Twitch Jeff Jerry kutokea BonaTV.
Ah, sawa.
Hongera sana kwanza brother.
Bwana, nashukuru sana bro, asante sana.
Ah, Watanzania na imani wamefurahi sana kuona hichi kitu kwa sababu kwanza kimekuwa kama surprise kwetu unajua.
Ukweli.
Hivi kwa nini uliamua kwamba kama kuficha fulani hivi alafu badala ya kupata mtoto ndio mmetuweka hapa?
Ah, no, niliamua kuwa kama Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Magufuli kwa kuamua kufuata taratibu na mila na utamaduni wetu sisi kama Watanzania, kwa sababu kama ambavyo unaona kwamba Mheshimiwa Rais wetu kwa kutumia utamaduni na mila zetu za Kitanzania hata kwenye tiba za namna hiyo, sababu unajua utamaduni ni lifestyle, ni jinsi ninavyoishi kwa kawaida ya, na ametumia kama hiyo kujifukiza, kutumia vyakula, mazoezi na nini, na tumeweza kuiondoa corona kama ambavyo yes, imepungua kwa kiasi.
Ehe. Ndio. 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 Ah.
So mimi mwenyewe nilifikiria na nikaona kuanzia zamani, ukiangalia mila za makabila, ukiangalia mila zetu wa Tanzania, swala la ujauzito sio swala la, sio tangazo, sio kitu ambacho unatangaza, umeona eh?
Ah. Ah.
Lakini ya mtoto ameshapatikana, mna celebrate kama hivi ambavyo naweza kapost, naweza kafanya nini ya na celebrate, lakini sio kitu ambacho unatangaza, sio kitu unachotangaza.
Aha.
Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna wengi ambao pia wanakosa, ambao wanaweza wakachukua ama wakapik kwamba wewe kutangaza hivyo ni kama vile unawasema vibaya watu wasio nacho, umeona, au wasio na uwezo wa kupata ujauzito na nini.
Ehe. Ndio, ndio.
Kwa sababu hii ni neema ya Mungu, ni baraka ya Mungu ambayo tumeweza kumpata huyu mtoto. Kwa hivyo ndio maana hiyo hasa nikasema anyway, nitakapopata ya kwanza mimi sitosema yes, lakini mtoto akitokea basi nitatangaza kwa sababu ni muujiza ambao nataka watu si tu waone kama pilipili ya mtoto, lakini waone ya kwamba Mungu ukimuomba anaweza akakupa.
Mhm. Aha. Okay, mimi na swali kuhusiana na posti yako ambayo uliposti hapa kama masaa 5 hivi yaliyopita, ambayo hiyo posti ilikuwa ikionyesha mshikaji kakaa na mpenzi wake lakini wana mtoto ambao wamevaa jinsi na shati nyeupe. Alafu caption uliandika wanawake wengi wanajiuliza hivi mimi zamu yangu lini? Hivi lini nitaitwa mama?
Ah, no. Hiyo pamoja na nyingi ambazo naziona hizo sio posti zangu, hayo ni matangazo.
Aha, sasa watu wakawa wanaunganisha hapa, wakawa wanajiuliza ina maana mke wa MC Pilipili amemwona dokta huyu ambaye umemtaja hapa, ndio maana
Hayo ni matangazo. Hapana, sio huyu tu, mbona hapo nimeweka nyingi, kuna masipeti sijui nani, lakini kiukweli sisi hatujatumia dawa yoyote, ila tumetumia maombi na nguvu za Mungu, na ndio maana hata watu wa dawa wanajua sisi sio brand ambassador wa namna yoyote au wa mtu yoyote ambaye labda anamtangaza au anafanya. Hapana, hatujasaidiwa na mtu yoyote. Sijui wapo watu ambao wana nani hivyo nani, lakini sisi tunatumia kama matangazo. Yaani mimi media yangu sasa hivi ni kama media, ni kama vile radio, kama vile cloud, whatever. Kwa hivyo watu wanafanya hivyo na wanalipa.
Aha, watu wakajua bwana, haya matangazo haya huyu dokta ndo kamsaidia MC Pilipili labda mwanadada wake mke wake pale kupata ujauzito.
Hapana, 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 ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu, yeah, ni Mungu.
Ni Mungu. Okay, na sasa hivi MC Pilipili anakuwa ana watoto wangapi jumla?
Na nani?
MC Pilipili anakuwa ana watoto wangapi jumla?
Watu watatu, wa kwanza anaitwa Maria, wa pili anaitwa Brianna, ana mitatu, yeah, na huyo Tina.
Okay.
Yeah.
Aha. Mtoto jina umeshamfungulia account eh?
Yes, ana akaunti yake inaitwa Elfina.
Tupe faida tatu tu za mtoto mdogo kufungulia labda account ya Instagram.
Faida ambayo anaweza akaipata kwa yeye, sio kwa yeye, lakini kwa sisi ambao ni lengo ile ni sehemu ambayo watu wataenda watataka kumuona, kwa sababu mimi kama nimeshakuwa celebrity, kila kitu changu mimi ni kitu ambacho mashabiki wanakitaka. Ndio maana hata kama nyimbo na TV imeniita kama mara mbili mara tatu, tumeongea mara mbili mara tatu, ambao mnaniuliza mke wako vipi, mke wako vipi, lakini mke wangu si comedian, Mke wangu sio mwimbaji.
Ni kweli?
Mke wangu sifa yake kubwa ni mke wangu mimi ni mke wa star. Mke wa Juma muuza nini hawezi kufuatwa, mke wa Juma hawezi kufuatwa.
Ndio, ndio.
Yeah. Na mwanangu mimi ni mtoto wa jamii. Umeona eh? Ni mtu ambaye anapokwenda anakuwa mkubwa atakuja kufanya kwa jamii.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo kuanza kumtengenezea mazingira ya kupata watu, kuwa karibu na watu, lakini ni kitu kizuri. Kwa hiyo na uhakika ya kwamba atakapotoka akaja baadaye anakuja kukua na yeye mwenyewe na account, ni kwamba sasa unaweza ukairun vizuri, ukawa nayo vizuri sasa. Yaani hiyo itakuwa ni kitu ambacho kitamsaidia.
Okay, hebu naomba uwape neno moja labda huenda kwa wale wadada ambao wanahangaika sana kutafuta watoto lakini bado dream zao zinakuwa zinagonga mwamba. Hata kwa baadhi ya mastaa.
Sawa, yani
Yes. Unaweza kuambia neno gani?
mimi ningewaambia ya kwamba anayetoa watoto ni Mungu aliye hai. Na mimi kwa mujibu wa imani yangu ninaamini sana kwenye nguvu za jina la Yesu, ya kwamba hakuna neno lililo gumu la kumshinda Mungu. Na Mungu ana uwezo wa kufanya mambo mengi makubwa. Mungu ambaye anaweza akawapa watu wengine. Wako watu wengi ambao walikuwa wana shida ya mtoto. Ukimwangalia kama Sara katika Biblia, Sara alikuwa hajapata mtoto mpaka akawa mzee kabisa, lakini Mungu akaja baadaye akamwambia huu ni wakati wako wa kicheko. Na mimi ndio maana nimeweka ya kwamba yeyote atakayeangalia picha yangu, atakaye like, atakayeiona, Mungu ampatie kadri yeye anavyotaka. Na mimi kwa mtoto wangu mpaka anazaliwa nilikuwa nipo kwenye mfungo wa siku 20 ambao nimefunga nikiomba na kuombea kuhusiana na uchungu wa mke wangu na mtoto anavyokuja. Kwa maana hata mtoto amenikuta nikiwa kwenye mfungo, nikiamini ya kwamba nguvu za Mungu na uwezo ambao anao. Na naendelea kusema ya kwamba mke wangu mimi si kama eti ametumia dawa, si ametumia nini, sijui. Wapo watu wenye imani hizo, lakini sisi imani yetu kubwa ni Mungu aliye hai, na mtu ambaye amefanya hivyo ni Mungu mwenye nguvu, na jina la Yesu Kristo ndio lililoonekana hapo na limeweza kufanya. Kwa mtu yeyote ambaye hana mtoto au amekata tamaa, mimi nataka kumtia moyo ya kwamba kama bado yuko hai Mungu atampa, asikate tamaa. Kama yeye sasa hivi ana miaka 15, amina miaka 20, 20, 35 sasa asinani, asikate tamaa, kwa sababu Sara mke wa Ibrahim alipata akiwa na miaka mingi zaidi. Yes.
Okay, MC Pilipili wanasema samaki mkunje angali mbichi.
Yeah.
Na vitu kama hivyo tuliweza kuona kwa mwanadada Muna Love before kumpoteza mtoto wake marehemu Patrick. Tulikuwa tunaona ni mwanadada ambaye alikuwa anamkuza mtoto wake kwenye mifumo ya dini sana, yani. Sijui ushanielewa eh? Sasa tutegemee MC Pilipili kwa mtoto wake huyu mpya ambaye anaitwa Elfina.
Yeah.
Tutegemee tuone labda baadaye anaweza kaja kawa nani hivi.
Of course huyu nitamwachia yeye mwenyewe achague, kwa sababu unajua kila mtoto anayekuja katika dunia ni jibu la maombi ya watu wengi ambao wana uhitaji wa kitu fulani. Mfano mtu kama Magufuli, Mheshimiwa Magufuli, rais wetu, Mungu alijua ya kwamba siku moja Tanzania itakuwa katika hali ya namna hii, itahitaji rais of this kind, akamleta duniani. Kwa hivyo najua kuna kitu Mungu amekiangalia miaka 10, 15, 20, 25, labda taifa litakuja kuhitaji mwimbaji, labda taifa litakuja kuhitaji mwalimu, labda taifa litakuja kuhitaji engineer au star au maarufu au mtu mwenye star, labda wa dada yangu Wema Sepetu au mwingine yoyote. Kwa hivyo kwanza nitamwachia yeye, ataanza kuwa na passion ya aina gani, ataonekana anapenda kitu gani, lakini sitaki kujiweka katika namna ambayo nitamlazimisha awe mtu fulani au nitamtaka awe mtu fulani ya, lakini kujua Mungu anataka mtu fulani, alafu kuwa naye na kumsaidia ya kwamba aweze kutimiza ndoto zake na kuwa yule ambaye Mungu anataka yeye awe.
MC Pilipili, katika watoto wako watatu ambao sasa hivi wametimia, ni yupi ambaye unaona labda anakuja kufuata nyayo zako kabisa, wewe unasema huyu atakuja kuwa comedian kama mimi huyu?
Yeah. Mimi naona watu they're very funny, especially kwa huyu Mariam, she's very funny. Ni mrefu, yeah, she's very funny.
Okay.
Yes, yuko poa, yeah. Kwa hiyo najua kishafikia kwenye umri mzuri wa kuangalia, najua nitajua. Sasa hivi bado tuko kwenye, especially kama hao wawili tunawapa nguvu. Tuhakikishe wanapata chakula, tuhakikishe tunawapa mambo ya msingi ya kumjua Mungu na kumsogeza karibu na Mungu na vitu kama hivyo, ili atakapokuwa sasa Aweze awe anajua kuongea na Mungu ili Mungu amwambie yeye ni nani.
Na hivi MC Pilipili ulipanga kuwa na watoto wangapi vile?
Mimi watu kama watano hivi.
Kwa bado kama mbili hivi hapo zinapea pea.
Kama wawili watatu hivi.
Aha. Hivi hao watoto wengine kuachana na Elfina ambaye mamake tunamjua ni mama tofauti au?
Oh, yes, tofauti.
Yaani kwamba it means kila mtu na mama yake.
Yes, kila mtu na mama yake.
Kwa hiyo tutegemea hata hizo nafasi tatu huko tunaweza tukaona mama wapya pia.
Sasa hiyo watu wanaotaka na wa hawa wa mama za hao watoto wengine sio watu wanaotaka attention.
ndio
Kwa hiyo wapo tu, lakini ni watu wazuri, wako poa, wako fresh.
Aha, yani naongelea sasa idadi yako ile ya watoto 6 au 5 pale. Hao wawili au watatu waliobakia. Tuone, tutakuja kuona kwa mama wengine ambao watakuwa wameweza kupata au itakuwa kwa huyo huyo mama Elfina.
Huyu mke wangu ni wakufa na kuzikana.
Kweli?
Yeah, huyu ni wakufa na kuzikana.
Au sio?
Wewe unafaa. Sasa unatoka hapo unaenda wapi? Yaani unatoka kwa mtu kama Kitnina unaenda kwa nani?
Yaani unamaanisha boti imeshatia nanga.
Yeah, imetia nanga zamani. Yaani muda unaenda kwa nani?
Pilipili.
Kuanzia juu ni msichana mrefu, ni msichana mrembo, ni msichana anamjua Mungu, ni msichana ambaye hata kwenye ule urembo hasa, sababu unajua unapotaka kuoa ni lazima uwe msichana mrembo haswa, mzuri.
Okay.
Ambaye hata kipindi cha corona imetokea unaambiwa kaa nyumbani, unakaa fresh. Sio unaambiwa corona kaa nyumbani, kila akipita mkeo unajiuliza hivi nililogwa na nani?
Unatafuta njia.
Na mimi sasa ukiniangalia nimenenepa nenepa, sababu ni kipindi cha corona nilikuwa nyumbani muda mwingi. Nilikuwa na mke wangu tunaongea, she's very charming.
Pilipili
Beautiful, ya unamuona unamkubali.
Aha. Okay, mimi naimani utakuwa umepokea pongezi nyingi kutoka kwa marafiki zako mastaa. Japo unaweza kutajia hata wawili kama Wema Sepetu labda kuna labda kupokea pongezi zake baada ya kuona ile tukio.
Yaani hapa sijakuelewa
Marafiki zako wa karibu ambao ni mastaa waliokupa pongezi baada ya kuona hiki kitu.
kupokea kutoka kwa mastaa ambao wengi. Monalisa, ya ukiangalia hapo utamwona dada yangu Monalisa, Harmonize, Luvanda, MC Garabi, ya kina Kelly Mastori na wengine wengi ambao wamenani.
Harmonize baada alikuambia kitu gani ambacho labda katika maongezi?
Yes, ya Harmonize amenipigia simu. Ya, akasema huyo ni tembo mdogo.
Akamkabidhi jina la tembo mdogo.
Ya. Anasema huyo ni tembo mdogo. Yes, Harmonize, unajua Harmonize na namkubali sababu Harmonize ni mtu wa jamii, ni mtu wa afya.
Elfina bana we.
Kwa hivyo amenipigia bwana pia.
Bwana, mimi naomba nikushukuru sana na nikupe hongera nyingi sana.
Sawa sawa bwana, nashukuru sana bwana. Mungu awabariki sana, nashukuru sana ya.
Au sio? Tuko pamoja sana MC Pilipili. Msalimie bwana Elfina. Mwambie tutakuja kuonana kwenye 40.
Poa poa, Elfina nitamwambia. Hamna noma.
Basi sawa sawa, nikushukuru sana.
Poa poa.